Wale watakaompa Yesu maisha yao, yaani mbele za Bwana ni furaha kuliko mabilioni ya vile zile faida ambazo tungezipata. Nilikuwa nafikiri kwamba hili ndio wazo la msingi ambalo Bwana alikuwa anataka kutufikirisha hivyo. Hakuangalia nguruwe wala Yesu alikuwa na uwezo wa kukataza, "Ah, usiende kwa nguruwe, muende mlimani." Angesema hivyo wale mapepo nao wangeenda milimani, lakini Yesu hakukataza mapepo wasiingie kwa nguruwe. Kuliko tupeni ruhusa twende kwa nguruwe. Yesu aliona acha tu, kwa sababu thamani ya mtu huyu ni kubwa kuliko nguruwe. Hebu niwaonyeshe hivyo akina Enoki kwamba wajue thamani ya mtu ni kubwa zaidi kuliko ya nguruwe. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Na anaposema jina langu ni Legio, Legio ni jeshi lisilopungua askari 5,000, askari 5,000, kikosi cha askari 5,000 ndio kinaitwa Legio. Ina maana huyu mtu alikuwa na pepo kuanzia 5,000 au 2,000 walioingia kwenye nguruwe. Inawezekana na nguruwe mmoja aliwapata watatu, nguruwe mwingine alipata pepo wawili, nguruwe mwingine alipata pepo watano. Waligawana gawana, si kwamba walikuwa 2,000, pepo walikuwa zaidi ya 2,000. Kwa hiyo nguruwe wale wakaona mzigo huu hapa kulemewa namba hii hapana, wakaamua kwenda kwenye maji, hawakuweza kuishi na hao mapepo. Kwa hiyo tufahamu huyu mtu alikuwa na pepo nyingi. Sasa vile alikuwa anaeleza mwalimu kwamba Yesu ana nguvu kuliko chochote. Hapa tunaweza kutiwa moyo kwamba hata wewe wakikukusanyikia wachawi 5,000, sijui wawe 10,000, mbele ya jina la Yesu, kama tulivyosikia leo kufafanuliwa hapa, hauna sababu ya kuhofu, unatembea kifua mbele. Unaweza kupewa sifa. Tulisikia walisujudia mwenyewe. Kwa hiyo maana yake hata wachawi wao 5,000 wamekusanyika kwa ajili ya mtu mmoja mwenye Yesu, hao wachawi hawatafanya kitu chochote kutokana na nguvu tulizozisikia hapa. Nimalizie kuchangia hapa. Yesu akamwambia aliposema niruhusu nifuatane na wewe, yeye akamwambia nenda nyumbani mwako, nyumbani kwako, kwa watu nyumbani kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Hapa na tunajifunza Yesu anapenda sana kule kusema matendo makuu aliyokutendea, anapenda mno. Kwa hiyo kanisa tukiwa na hali ya kuto kusimulia, yaani kama sisimulii mambo aliyonifanyia Mungu, nakuja kwenye ibada, Mungu ananitendea mambo makubwa, sisemi, nimenyamaza kimya, sitangazi ukuu wake kwa watu. Jambo hili kumbe linamuumiza sana Bwana Yesu. Kwa hiyo tuwe na ule moyo wa kusimulia mambo Mungu aliyotutendea. Yesu anafurahia, aliona ni muhimu kabisa huyu aende akaseme hayo kuliko kufuatana na mimi. Leo hivi tukisema mimi hebu ngoja nimchukue huyu ili nionekane mhubiri mkubwa, si ndio? Tukisema hivyo anafuatana pale na Enoki, ndio jina lake rahisi kulisema. Enoki angemchukua huyu akasema, mnamuona yule aliyekuwa anakaa makaburini, leo ndio nimemponya mimi. Leo si tunapenda vitu vya namna hiyo sana kuvionyesha, lakini Yesu hakuona umuhimu sana yeye kujitangaza kufuatana na yule mtu, bali alisema ukasimulie yale matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Kwa hiyo wapendwa, kushuhudia mambo makubwa Mungu aliyotutendea, Bwana Yesu anafurahia sana kuliko kunyamaza kimya wakati tumetendewa. Asante sana.